Kwa muda wa mwezi mmoja, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha KANU John Joseph Kamotho alikuwa akiugua katika hospitali ya Milpark, Johannesburg, Afrika Kusini, ila leo akavuta pumzi zake za mwisho. Ni kifo kilichoonekana kuwa pigo kwa familia yake.
Yesterday he had a first heart attack in the morning at about 6, but recovered from it thanks to the quick action of the doctors in the hospital there. But this morning he suffered a second heart attack at about 4 in the morning. So we were given the sad news that despite the gallant efforts of the doctors there, they could not keep him with us, and he left us at that hour of 4 o'clock.
Na kwa jamaa huyu aliyefanya na yeye kazi kwa zaidi ya miaka 15,
Tumepoteza jamaa mmoja ambaye amenifanya vile niwe niko leo, sababu mahali nafanya kazi ni yeye alinisaidia nikapata. Na hatuna uhusiano wowote wa kidamu. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anakushughulikia hivyo bwana, ni mtu ambaye anakudhamini, na mimi pia nilikuwa namdhamini sana.
Kifo kilichoonekana kutamausha wengi, sio kwa wananchi tu na hata viongozi wakuu serikalini. Nikimnukuu Rais Uhuru Kenyatta, kwa miongo mitano Kamotho ameonyesha ni mtu aliyejitolea kuhudumia wananchi akiwa mfanyikazi wa serikali na mwanasiasa. Ameonyesha maadili, nguvu na ari yake haikuwa na tashwishi. Ni mwanasiasa ambaye ukuruba wake na rais mstaafu Moi ulionekana wazi tangu enzi zile alipokuwa katibu mkuu wa chama cha KANU, lakini kifo kimempokonya rafiki. Nikimnukuu, JJ Kamotho alikuwa rafiki yangu wa karibu kwa miaka mingi, na kwenye nyanja ya siasa alikuwa na bidii, mwenye nguvu na pia alichangia pakubwa kuimarisha chama cha KANU. Mwisho wa nukuu. Mmoja baada ya mwingine akitoa risala za rambirambi. Nikimnukuu kinara wa CORD Raila Odinga, anasema hivi: Kamotho alikuwa mkakamavu, shupavu na jamaa aliyekuwa mwenye msimamo thabiti, hasiti kuzungumza yaliyokuwa yakimkera bila uoga. Mwisho wa nukuu. Naye Kalonzo Musyoka anadai hivi: nilifanya kazi na Kamotho kwa muda mrefu sana na yeye alikuwa mzalendo. Mwisho wa nukuu. Ni kiongozi aliyeingia katika ulingo wa siasa mwaka 1974 na hapa akajinyakulia kiti cha bunge eneo la Kangema, na kutokana na ukomavu wake rais mstaafu Moi hakusita kumtunuku kama waziri, ikiwemo wizara ya elimu, biashara, mazingira. Mara ya mwisho kuonekana ni wakati ule alipokuwa akipigania kiti cha seneta kaunti ya Murang'a, ila katika pilka pilka za kampeni katika uwanja wa Ihura masaibu yalianza, na ndipo hapo hali yake ya afya ikaanza kudhoofika. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.